Mungu huwaleta mashujaa duniani kimya kimya, kisha kuwachukua wakiwa washindi wa dunia. Nakumbuka mwaka 2021, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu, Tanzania ilitikisika, Afrika ilinyamaza kimya na dunia iliomboleza. Machozi ya dhahabu yalitapakaa kila kona ya uso wa dunia. Hakika Mungu alimuita kwake shujaa wa Afrika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi.
Choto Iddi Selemani, kada mtiifu wa CCM, hapa nakizungumzia Chama cha Mapinduzi. Alikuwa mbele ya msafara wa mazishi ya marehemu Dr. John Pombe Magufuli akiwa amebeba picha ya hayati JPM. Selemani kwa majonzi makubwa ya kumbukizi aliwahi kuniambia kwamba haikuwa rahisi, kwani kuna wakati picha ilipasuka. Hakika yalikuwa ni maombolezo mazito kuwahi kutokea ulimwenguni. Ilipofika mwaka 2022, Choto Iddi Selemani na wenzake walitembea kwa miguu kutoka jijini Dar es Salaam hadi Mara, ambapo walitumia takriban mwezi mmoja na siku 18 na kupokelewa na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania kwa sasa. Vijana shupavu kweli kweli. Wacha tumfahamu kwanza kijana aliyebeba picha ya hayati Magufuli wakati wa mazishi yake. Choto Iddi Selemani, mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini, kata ya Nyakato. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 1992. Ilishuhudiwa furaha kamili ndani ya familia ya mzee Choto na Bi Betina Nyambulita, kwani ndiyo siku aliyozaliwa shujaa Choto Iddi Selemani. Mbali ya furaha kamili ya familia ya mzee Choto, umaskini ulitoa harufu kila kona na kushuhudiwa kwa hali ngumu ya maisha. Iddi alikuwa akieleza na kusema kuwa mama yangu alipoolewa na mzee Jumapili Selemani Makai alibahatika kuwa na watoto 6, ila wawili wamekwisha kutangulia mbele ya haki, nao ni Selemani Jumapili Makai na Mashaka Kijuri Nyeura. Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu. Hakuishia hapo, aliendelea kunielezea kuwa tuliobakia ni dada yangu Nyeshige Jumapili Selemani, kaka yangu mkubwa Kiruji pia Ramadhani Jumapili Selemani na mimi Choto Iddi Suleimani Makai ambaye ndiye mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Jumapili Selemani Makai. Imeandikwa, mshike sana elimu usimuache aende zake. Ukitaka kujua ukweli wa haya, soma vitabu. Ilipofika mwaka 2000, kijana Choto Iddi Selemani alianza shule ya msingi Kigera Primary School hadi mwaka 2006 kuhitimu darasa la 7. Bidii, juhudi, uchungu na hali ngumu ya maisha nyumbani kwao vilimfanya kijana kufanya vizuri kwa kufaulu darasa la 7. Mwaka 2007 akajiunga na elimu ya sekondari. Hapo akasoma Iringo Sekondari iliyopo Musoma mjini. Hapo hakuwapo wa kumshika mkono kuendelea na masomo. Maumivu makali ndani ya moyo na uthubutu vilimjaa. Alianza kuzibua mitaro, vyoo na kufanya vibarua vyote ili apate fedha ya kulipa ada shuleni. Kuna mtu leo hii analipiwa ada na serikali na hataki shule. Vijana, tumwogope Mungu jamani. Sijui ujasiri wa kukataa maarifa mnaupata wapi. Toka mwaka 2000 alijiunga na chipukizi CCM, ndipo alipopanda mpaka Umoja wa Vijana CCM UVCCM, na ilipofika mwaka 2005 Choto Iddi Selemani alipandishwa na kuwa Green Guard wa UVCCM.
Hapo ndipo ulipofunguka mlango muhimu kwenye maisha rasmi ya Chama cha Mapinduzi. Hata ilipofika mwaka 2010, kijana huyu wa Kitanzania alipohitimu kidato cha 4 shule ya sekondari Iringo, aliendelea kuwa kada mtiifu wa CCM. Uvumilivu ni jambo muhimu sana katika maisha ya kiumbe hai, hasa binadamu. Niwakumbushe jambo kidogo. Kuna baadhi ya vitu huwezi ukajichagulia mwenyewe katika maisha haya. Hapa nakutajia machache. Jambo moja ambalo huwezi ukajichagulia ni wazazi ama familia, huwezi kabisa kujichagulia. Jambo la pili ni maadui. Yeyote anaweza akawa adui yako. Tuitafute amani na watu wote. Hiyo ndiyo falsafa ya kijana huyu Choto Iddi Selemani. Mungu ibariki nchi yetu nzuri Tanzania. Mungu mbariki rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Afrika. Naitwa MC Mwaka.